Alafu anarudi. Nini? Ni operation ya Mungu. Inamrekebisha mtu chi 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 chi. Kak! Anakatika kiroho. Ka! Akishakatika kiroho, maana yake ujue Mkuria amekufa. Kwisha huyu. Amekufa huyu. Anatoka mtu mwingine ambaye ni mpya. Na utasikia maneno yake sio ya zamani. Kuna kitu kimebadilika. Kama alikuwa ni mkorofi mpole. Mpole direct. Yaani una switch on direct mpole. Anasema, mama amekuja nyumbani ukorofi umeisha mama huyu. Siku hizi naona ni mpole, ni mtaratibu. Ametoa wapi utaratibu? Sio wa kwao, wao ni wakorofi. Hii imetoka kwa Yesu. Kwa hivyo unaweza kuona hata watakatifu wengi hawajapita hapa. Wengi ni wakorofi tu lakini wameokoka. Sasa unauliza ulipata nguvu za Mungu zilikuja? Eh. Lakini bado mkorofi ndio. Jesus Christ of Nazareth. Mkorofi na nguvu za Mungu. Ah, mbona hamjasema amen? Hallelujah. Bado mchawi na nguvu za Mungu unazo. Mchawi kivipi tena? How? Bado unaweza kutafuta wazinzi mtaani ukifanya nao uasherati, unafanya uzinzi na unasema wewe una nguvu za Mungu tena. Bado ukienda kuhubiri unatafuta wanakwaya, ulale nao. What is wrong with you? Kuna shida. Nguvu za Mungu zilikuja lini? Kama zilikupiga ukafikia hapa, mbona miguu bado inaenda kwenye uzinzi? Unaanza nyumba ya mtu unapita, unapita nyuma ya mlango, nyuma ya twende guest. Unaenda kabisa na miguu na ni mwinjilisti. Bado hii miguu sio ya injili. Na unasikia miguu ni huwa inatengenezwa. Sasa wamebarikiwa, miguu yao imebarikiwa wanaopeleka injili. Kwa hivyo hata kwenye ulimwengu wa roho miguu wanaopeleka injili inajulikana na huwa inaonekana. Na ndio maana mchungaji wa kweli akija nyumbani kwako akasimama akaomba, unabarikiwa. Akiwa sio wa kweli huwezi kubarikiwa, kwa sababu miguu ndio inabariki. Ai, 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 ai. Hii ni injili kwa kweli. Hamjanielewa? Amesema imebarikiwa miguu yao wapelekao habari njema. Kichwa chao miguu yao. Miguu yao. Kwa hivyo nikitoka hapa nikienda kwa Moses nikakanyaga kwa Moses bila kuomba, nimebariki. Inaitwa hivyo. Watu hawajui vitu, ndio maana wanasema katumishi ka Mungu. Katumishi wa Mungu, wewe unajua unachokisema. Naweza kanyaga kwako nikasema na kuanzia sasa usionekane duniani, ukatoweka. Kwa sababu miguu hii inaweza kuongea chochote bila mimi kuongea. Naweza kufika nikasema alafu nikaenda. Nimeharibu. Kwa sababu miguu ina kazi yake. Na ndio maana hapa paka miguu anaonyeshwa. Wewe unafikiri kwa nini mtu anaonyesha umbo lote la Kristo? Mlikuwa hamjui. Ndio ufunuo wa Kristo huo sasa. Miguu imebarikiwa, miguu ipelekayo habari njema. Ndio anasema kwamba tuvae miguu injili ipatayo amani, si ndio? Injili ya amani inavaliwa miguuni. Wakati mikono, kinywa ndio kinaongea, miguu inapelekaje injili ya amani? Kumbe miguu ina huduma. Hata Yohana alisema viatu vyake siwezi kuvua gidamu. Kwani hakusema siwezi kufungua mshipi wake? Kumbe kuna kazi kwenye miguu huku. Watu hawajui nasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja mtu aje mgonjwa hapa. Mnanielewa? Kama hamjui ninachokisema. Unaona haya mavazi haya hapo chini ambayo nakaa siku moja kila siku nikiombea hapa nikilala hapa. Aje mgonjwa mfunike ibada isha alafu mtoe. Kama hatapona. Simjaribu. Akija tu msiombe. Mwambie nilala hapa, mfunikeni hizo nguo, huwa nalalia hapa kwenye madhabahu nikiomba. Asipopona uniambie anza kuokoka tena. Unajua watu hawaelewi nasema nini. Hawaelewi ninachokisema. Kila kitu kina kazi yake. Mbona hawaelewi nasema nini? Mtumishi Mungu aje akawa kwenye mkutano wa Injili. Anatembea hivi anasema kama wewe ni mgonjwa njoo ushike nguo alafu uende. Watu wanashika nguo wanaenda. Wanapona wakienda. Sasa unaanza kuuliza hii nini? Ni Injili. Gospel. Na kama hatuwezi kuyafanya tumwache Yesu. Haya ndio matendo ya Mungu tena. Sio ya shetani, ya Mungu. Lazima tuwe live, tuwe hai katika Mungu wetu. Kwa hivyo amefikia kitengo cha miguu. Alafu sikiliza, hebu sikiliza, hebu niangalie vizuri. Alianzia kichwani. Na unajua hata nguvu za Mungu huwa zinaanza hivi. Zinaanzia huku juu. Zikishuka huku natitia. Yaani tititi haupo. Alafu inarudi baadaye. Kwa hivyo ameenda amefika kwenye miguu. Ukisoma mistari inayofuata akaanguka. Akafa. Protocol ya ufalme iko hivyo, anaanzia huko kwenye karakana, mindset huku juu.
Macho, masikio, anaenda moyoni, anaenda kwenye mikono, miguu. Ikifika huko kwisha kazi, alafu anakuambia nenda zako nabii, kafanya kazi yako, nitakuwa nawe hata mwisho wa dahari. Sio rahisi, kuna process. Na akipita hivyo ndani ya mwili wako hakuna kitu kitakao ambacho sio cha kimungu. Narudia, nothing, kitu ambacho sio cha kimungu akitaka kwenye mwili wako. Na wanaambia watu muamini Mungu kiasi hicho, kwa sababu Mungu tunayemwabudu leo sio hadithi, ni uhalisi. Yes. Sikiliza, anasema Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anasema inasema inang'aa. Anasema miguu yake kama nini? Miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa sana. Na ukumbuke sio halisi. Yaani anaona kama. Yaani alikuwa hata haelewi kwa maana halisi. Kama shaba iliyosuguliwa. Kwa hivyo hata Mungu pamoja na kujifunua kwake aliacha sehemu imejifunga. Hawajanielewa. Akikupa kile kitu wazi tena unaharibika, unakuwa na kiburi. Watu wengi wamekuwa anointed lakini wameharibika sana. Na wanakufa katika dhambi. Mpaka na dhambi, na wanakufa na wanazikwa kwa sababu kiburi kiliingia baada ya kujua kitu fulani. Baada ya kuponya wagonjwa sana akaharibika tena. Apostle, uliendaje? Sasa hivi nakunywa pombe. Please, ulianzia wapi? Kuna siku niliponya mtu pale, alafu nikatoka nikazini tena, alafu baada ya kuzini ndio nikaishia hapo. Jesus Christ. Haukuogopa upako? Hata mimi. Kwanza aliyeniangusha ni kiongozi wa kwaya ile. Ukishajua sana unaharibika wakati mwingine kama hutojali nyenyekevu. Kwa hivyo na Mungu anamwambia, anamuonyesha, lakini kama sio complete, haujanielewa, sio kamilifu ilivyo. Hata Musa alimwambia Mungu nataka nikuone. Mungu akamwambia angalia, simama hapo. Aliposimama akaona kama kimgongo kimgongo kinaenda. Hakuona kizima kizima. Na Musa unaona alipotembea na Mungu, kwa kuona tu kipande. Alitembea na Mungu. Aliona tu mgongo kama mgongo kama yani hakuelewa. Lakini mpaka hapo Musa alikuwa mtumishi mkubwa sana na mnyenyekevu kuliko wote duniani. Kama angemuona mzima mzima angekuwaje? Basi degree ya unyenyekevu ingezidi hapo. Sasa unaweza ukaona kuna kitu ambacho Mungu anakisema na tuelewe kwa habari ya huduma. Na waambieni kaeni kwenye mafundisho ya namna hiyo. Yale mafundisho ya kesho kutoka na kanisa la maelfu kesho tu. Usidanganye. Tunakwenda hivi. Nilikuwa nawaambia mimi nikifika miaka 80 kuja kunisalimia unajazwa nguvu za Mungu. Kunisalimia tu. Hivi tu kwisha. Sasa hivi natamka unajazwa, lakini zinakuja siku za mbele. Naamini naongezwa. Kwa sababu kuna kitu kinaendelea katika process ya kukaa na Mungu. Katika hatua za kukaa na Mungu kuna kitu kinaendelea. Laiti mngesema amen kama mmeelewa ninakoelekea. Wewe hujasema hapo. Au unashangaa, naye mafundisho yalikuwa wapi? Ningekuwa nimewahi mapema. Umewahi tu, sijali, ndio wakati wako. Maana naona nawaza, hivi mafundisho yalikuwa nchi gani? Hapa tu Sagara yalikuwa hapa. Ile ilikuwa sauti ilikuwa hujui. Sikiliza sasa. Anasema and his voice was like the sound of many waters. Sasa sauti yake sasa. Sio ile mnasema kwamba anaongea kwa sauti ya nyororo nyembamba. Akasikia sauti ya kama maji mengi. Oh, umeshapita mahali kuna maporomoko. Acha haya maji ya ziwani, haya hayana maporomoko, haya yanaenda wa wa. Haya sio maji mengi. Ile maji mengi ni ukienda kwenye maporomoko. Yaani maji yanaposhuka kwenye shimo refu alafu yanatoka vu. Yanasikia pa, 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 pa. Yaani sauti nyingi, maji mengi. Ukisema maji mengi ni kama mahali maji yanakutana kwenye bahari. Yanapokutana na yanazunguka. Ndio sauti zake hizo. Akasikia kama sauti ya maji mengi. Nini maana yake? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sauti ya Mungu inakuja kwa wanadamu kwa namna nyingi sana. Sio namna moja. Kwa hivyo akasikia sauti kama ya maji mengi. Na kwa hivyo ilibidi aanze kutofautisha maji namba 1, maji namba 2 na sauti yake, maji namba 3 na sauti yake. Kwa hivyo anakaa stand by kusikia sauti na kueleza, kujua na kila kitu kinachotoka kwenye ile sauti. Kwa hivyo anaanza kuonyesha kwamba namna ambavyo Mungu anasema na watu kwa namna nyingi nyingi, sio aina moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakiomba wanasema nikiomba lazima niote ndoto.
Hao ni grupu yao. Sawa? Na mimi nasema nikiomba lazima nione andiko kwenye usingizi. Hao ni grupu lao. Na unaona unashangaa. Kuna wale wanasikia sauti za Mungu na mapepo huko huko. Na kuna wengine wanaona andiko Mungu amesema na mwingine shetani ndiye ameleta. Kwa sababu maandiko pia shetani anayajua. Hamjaelewa nasema nini. Kwa hivyo lakini niende upande wa Mungu sasa. Kwamba upande wa Mungu kuna njia nyingi Mungu anasema nazo kwa watu: ufunuo, sauti, ndoto, njozi, maono, matukio, sawa, neno. Umenielewa vizuri? Msukumo wa rohoni, ushuhuda wa rohoni. Naweza kutaja nyingi, ni nyingi sana, ni nyingi mno. Lakini kila mtu ana namna anavyosikia, lakini utasikia wote wamemsikia Mungu. Wewe ulimsikiaje? Mimi niliona maono. Wewe ulimsikiaje? Nilisikia nikishuhudiwa rohoni. Wewe ulimsikiaje? Nilikuwa nimekaa tu nikaona direct. Tuko natamani nami nione direct. Haleluya. Utaki ile ya chenga chenga ya nilale. Na mimi nataka ni direct kama wewe. Kama mimi. Utalipa gharama. Utalipa gharama. Wewe ulifanyaje? Anakuambia. Sasa subiri kwanza sijamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia mimi kabla sijaoa sikuwahi kulala na mwanamke. Na ulioa kwa miaka mingapi? 30. 30. Haukuwa kwenye mahusiano? Nilikuwa na mahusiano na Yesu tu. Sasa wewe ambaye ujichanganya watatu wanne, unataka uone direct kama yeye. Haiwezekani. No, no, no. It cannot happen. Nyinyi ni watu wawili tofauti na mifumo yenu ni tofauti. Kwa hiyo unakuta watu wengine anakuambia nilimuona Archangel Michael kwenye ibada. Unasema? Na mimi nataka nimuone. Unaweza mtihani? Anakuambia sasa mimi ujue nimesoma Biblia hii mara 6 mwanzo mpaka Ufunuo. Wewe umesoma mara ngapi? Mara moja. Kwisha. Unataka ufanane naye. Wigglesworth yule mhubiri wanasema alikuwa anasoma maandiko kila baada ya dakika 30. Na aliishi maandiko mpaka akabadilika akawa maandiko na yeye. Yaani kila anapoenda Mungu anafanya mambo ya ajabu. Kila anapoenda chooni, bafuni, gari kwenye gari, benki, wapi? Kila kitu kinafanyika. Kwa sababu alikuwa amesoma maandiko mpaka akawa maandiko mpaka akawa maandiko mpaka akawa. Wewe hujawahi kusoma ukawa hivi. Unataka uone direct. Mara kidogo umeingia reels, mara umeingia short, mara utaonaje malaika Gabriel? No, never. Achana nayo mambo. Wewe lala kaote ndoto pengine. Hiyo itakusaidia. Kwa sababu kuna vitu hutaweza kuhimili. Haleluya. Mbona mmeogopa? Nafikiri inabidi muelewe tu haya mambo. Many waters, sauti kama maji mengi. Sasa ukisikia kirika, inabidi uanze kuwa makini kusikia inatua wapi, inaenda wapi, mpaka unase sauti inasema nini. Unajua lazima usikilize zote sasa. Alafu unase sauti Mungu anasema nini. Anakufundisha kusikia sauti. Kwa hivyo Mungu hajakutuma, anakufundisha kusikia sauti yake. Ai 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 ai. Hamjanielewa. Huwezi kwenda kumwambia Mungu anasema, ulisikia, sikusikia. Jesus Christ. Unatuambia nini kama hukusikia? Ina maana umesoma theology kuja kutuhubiri. Basi kama hujamsikia Mungu, rudi kwenye shule ya Roho Mtakatifu umsikie. Alafu uje. Ndio maana nakwambia please kijana, kama hukumsikia Mungu, usijiite prophet, nabii, mtume, nani au mchungaji. Rudi ukae darasani ili baadaye uitwe prophet kweli. Kwa sababu ukikwepa hili darasa utaharibika. Ema, umesikia? Hatukatai watu kuitwa prophet, apostle na nini. Hapana. Hiyo tunakwambia. Itwa Emmanuel mpaka utakapokuwa prophet kweli. Utakapokuwa kweli, unaweza kusikia sauti ya Mungu clear, clear. Usiende kuambia watu Mungu anasema wakati hakusema. Kwa sababu kuna hatari. Ukienda kuwadanganya watu hivi, kumbe Mungu alisema hivi. So haukusikia, masikio bado hayajawa na uwezo wa kusikia. Fikiria amesharudi kwenye miguu alafu anarudi kwenye masikio tena. Nikasikia. Hiyo process ya aina gani? Anataka sasa kurudi. Kama umeshaenda benki. Ukiingia kwenye mlango wa benki wanakuwa wanakagua, si ndio? Wanawekaje kile kitu? Wanaweka, wanakanisa mahali pamoja. Wanafanyaje? Kiriri, kiriri. Kwa hivyo na Mungu anafanya search hivyo kabla hajakutuma. Kiriri. Akiona mshilingi toa. Kiriri, kiriri, toa. Kiriri, toa. Sikia. Ukisikia nakwambia haya, enda zako nabii wa Bwana. Kwa hivyo watu wengi waliruka hii process. Na ndio maana nikwambie Moses kitu ambacho hujui.